Ngoja nikwambie, mashabiki wanatarajia mambo mengi sana. Mimi nilikuwa naomba hii interview ianze mwanzo. Naomba. Haki ya Mungu. Msinikoroge. Haki ya Mungu. Mazee, niko na mambo mengi kichwani. Haki ya Mungu. Mazee, hii kamera yenu itanifanya niangalie sana. Sipendi. Sipendi kuangalia kamera. Mimi naongea.
Ongea, ongea.
Ah, no, no, no.
Ongea.
Okay, wacha mimi naongea ukweli, waweza mpaka naangalia nyinyi. Hebu niulize, hebu niulize.
Kuja hivi, kuja hapa hivi. Mashabiki wenu unawaambiaje kama producer?
Ita yenu, eh?
Mashabiki wenu unawaambiaje? Mashabiki wenu.
Usiulize maswali mashabiki, ulize maswali mengi bwana.
Mashabiki unawaambiaje mashabiki wenu?
Si mashabiki tumewacha hapa ndani.
Kwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawaida bana, tunakwambia kila siku tupo mitaani kukuletea mastori ambao bana yanatuinspire na pia yanakuinspire pale hapo ndani. By the way, leo hii tuko ndani ya Kavenya, tumekuja kwenye fifth anniversary ya Msenangu bana, na kuna baadhi ya watu ambao nataka tupige story na wahusika wakuu pia na baadhi pia wafanyikazi wa Msenangu bado watuambie wanajisikiaje pia siku hii ya leo. Inakuwaje bro?
Uko poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi ni Moses Jana Tsuma, lakini jina la kisanii Mozenga kabisa.
Mozenga. So Mozenga, kwenye Msenangu band wewe unahusika na nini?
Sana sana mimi nitasema ni mimi producer. Yeah. Kati.
Okay, leo tunatimiza miaka, leo mnatimiza miaka 5 na mnasherehekea miaka 5. Ni kitu gani ambao unajivunia na bendi yenu ya Msenangu?
Mimi nitasema kitu ninaweza sema najivunia msanii ambaye ndio mkubwa wa bandi ya Msenangu band. Nimemkuza mimi. Manu Bayaz mimi ndio nimemkuza. Na amefanya mambo, yani kama paka viewers paka amefikisha 1 million by the way katika ya kuna YouTube.
YouTube.
Kazi ambayo nimeifanya, hiyo kazi ambayo imemfanya mpaka amefika, mimi ndio nimefanya. Na tuko sote tunazidi kufanya kazi pamoja.
Okay,
Yani kabisa, yani tunaendelea kama kawa kama dawa.
kama kawa kama dawa. Kwa muda gani ambao umekuwa kwenye Msenangu bado, labda wakati inaanza ama kwa muda gani?
Sitakwambia, okay, sema hiyo miaka 5, lakini katika Manu Bayaz alivyofanya kazi zile ambazo alifanya si miaka 5. Miaka 5 ni bandi yake. Unaelewa? Miaka 5 ni bandi yake, lakini alivyoanza kazi zake za recording ni miaka mingi zaidi. Unaona venye anafanya kazi na vijana wake, mwanzo nafurahia sana vile ambavyo wanafanya. Yaani unajua kuna watu hawafanyi kazi na heshima. Wacha nikwambie tu kweli. Hakuna mtu ambaye amefanya kazi na heshima, yani sijui kama nikuelezeje, lakini kufanya kazi band, kushikana na kufanya kila kitu, kushikana, kuelewana. Manu Bayaz amefanya kazi nzuri sana sana.
Okay, leo tunasherehekea hiyo miaka 5 ya nyinyi kuwa kwa game. Labda ni kitu gani ambao unaahidi mashabiki ama ni kitu gani unaambia mashabiki kuhusiana na hiyo miaka 5?
My friend, hata hiyo kuahidi naweza sema naweza zidisha kwa sababu sisi tuna kazi zetu tukiwa studio. Hakuna kazi, hakuna idle, hatuwezi kuwa idle. Sisi tukiwa kazini tunafanya kazi. Tuna kazi nyingi ambazo wasanii wanatarajia. Nyingi sana. Sana. Hata siwezi kuhesabu. Siwezi kuhesabu. Manu Bayaz sasa hii kuna nyimbo ameziachi, brother, naweza kuongea kumbe nikawa nimeharibu. Kuna kazi ambazo anatarajia kuziachilia na kuna zingine ambazo anatarajia, yani yeye mpaka unajua management yake na mimi mpaka tuongee.
Ya, hiyo nakubali sana. Labda mashabiki zenu mnawaambiaje wakati huu mnasherehekea hii siku?
Yani roughly ni watarajie vitu vingi sana. Watarajie vitu. Uzuri wangu Manu Bayaz, mimi Manu Bayaz ni mtu mwingine, ni msanii ambaye ni mtu ambaye ana hajivuni. Yani mazee, hii kamera yenu itanifanya niangalie sana. Sipendi. Sipendi kuangalia kamera. Mimi naongea.
Ongea, ongea.
Ah, no, no, no.
Ongea.
Okay, wacha mimi naongea ukweli, waweza mpaka niongee, mpaka naangalia nyinyi. Okay, Manu Bayaz ni mtu ambaye anajielewa kazi zake. Anapenda kazi yake kwa sababu gani? Kwamba kitambo niseme hivyo, anajimanage. Hajamanajiwa na mtu. Jambo la kwanza.
Hata uzuri wake katika kila kitu anachokifanya Manu Bayaz, kama ndugu yangu anazungumza, Mozenga, nimefanya hivi. Je, tunafanyaje hapo? Hii tufanyaje? Kama ndugu yangu tunafanya na tunaamua. Sisi tukiamua mwanzo akirekodi nyimbo, ile nyimbo tunaifanyia scene, yani kuifikiria ile hii nyimbo inafaa kwa hivi. Hata kwa upande wa yani upande wa yani maanisha nini? Video.
Yeah, video.
Kabla hajaenda kwa mtu wa video tunasema hapa mazee, at least kweli, hata kama ni wazo, lakini yeye anajua hii jamaa tuna sasa kitu. Hebu niulize.
Kuja hivi, kuja hapa hivi. Mashabiki wenu unawaambiaje kama producer?
Ita yenu
Mashabiki wenu unawaambiaje? Mashabiki wenu.
Usiulize maswali mashabiki, ulize maswali mengi bwana.
Mashabiki unawaambiaje mashabiki wenu?
Si mashabiki tumewacha hapa ndani.
Unawaambiaje?
Mazee, ngoja nikwambie. Mashabiki wanatarajia mambo mengi sana. Mimi nilikuwa naomba hii interview ianze mwanzo. Naomba. Haki ya Mungu. Msinikoroge. Haki ya Mungu. Mazee, niko na mambo mengi kichwani. Haki ya Mungu.